Jeshi letu la uhamiaji tunakuwa na utamaduni wa kupima afya. Kwa kila mwaka huwa tunapima mara mbili. Kama tunavyojua kwamba kuanzia miaka 40 wafanyakazi wengi nuru ya macho inakuwa inapungua, na kazi zetu hizi za kila siku zinakuwa ni kutumia kompyuta. Ndio maana tukaitisha zoezi hili Zanzibar nzima. Tumeanza hapa Unguja, baadaye tukishamaliza hapa tutaelekea kisiwani Pemba.
Ushauri wangu ama wito wangu kwa maafisa wa uhamiaji na wananchi kwa ujumla, tujiwekee na utaratibu wa kupima afya, hasa afya ya macho mara kwa mara. Tufanye utaratibu wa kufanya check up angalau kila baada ya miezi 6, kwa sababu katika miezi 6 ikiwa kuna tatizo la macho limejitokeza, ni rahisi kuligundua na ukalifanyia matibabu. Lakini zaidi ya hapo, kama ukasubiri mpaka tatizo likawa kubwa, mara nyingi daktari anachoweza kufanya ni kunusuru uone uliobakia usipotee zaidi, lakini kurudisha ambao ulikuwa umepotea inakuwa kazi ngumu.
Mwitikio ni mkubwa mpaka sasa kama ulivyotoka kuona, na hamasa imezidi kuongezeka, na zoezi hili tunategemea litakuwa la siku 3. Tunaomba washiriki kwa sababu kama afande kamishna ameweza tupa fursa watumishi, basi tuweze kushiriki.
Zoezi ni zuri. Kwanza tumepata madaktari mahiri kutoka hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Wamekuja na vifaa vizuri zaidi na vifaa ambavyo ni vina uwezo mkubwa ambavyo tumeweza kufanyia uchunguzi na imeweza kutuonyesha hali yetu ya afya ya macho, na madaktari wametupa ushauri, tupatia miwani, na ni zoezi zuri ambalo limeweza kufanyika na linatusababisha tuweze kuwa katika hali nzuri ya utendaji wetu wa kazi ili kusudi tusiweze kuathirika.